Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Sensitive Bartholomeo Bihonda. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo ameniwezesha siku ya leo kusimama mahala hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba unavyoona umepata nafasi kama hii, ujue kwamba ni Mungu amekukusudia. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Maana kwa Mungu huwa hakunaga mazoea. Ukiona Mungu amekupa siku mpya, kuna kitu kipya pia anatamani ukijue. Haleluya. Haleluya. Leo ni Jumapili, Mungu ametupa kibali. Tumekuja mahala hapa kwa ajili ya kulisikia neno lake. Jamani, Bwana asifiwe. Nitakiwa nihubiri, lakini naomba nifundishe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na sio kufundisha, ni kwamba tunafundishana. Wathesalonike wa kwanza, Paulo anaandika, anasema, angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuatieni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Somo nasema usishinde na ubaya, shinda ubaya kwa wema. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja kwenye Biblia ambaye kwa yeye pia ninajifunza kwake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walitaka wamuue Yusufu kule kondeni, ndoto zake wajifunge moyoni walitamani, wakaitana wapange wamtupe birikani. Usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Mungu kaona apinge, katuma wa Midiani, mipango ya lao bunge ikakomea njiani, wakaachwa kama kenge mwenye hasira jangwani. Usishinde na ubaya, bali ushinde ubaya kwa Bwana asifiwe.
Wema. Hallelujah. Amen.
Najua shida inakuja kwamba tupo kwenye dunia hii, na tatizo la hii dunia ni kwamba kwa asilimia kubwa tayari imetawaliwa na mwovu Ibilisi. Sasa kama ameitawala shetani, yeye kazi yake ni kupanda ubaya katikati mwa watu. Kwa nini Biblia inasisitiza kwamba tusishinde na ubaya, bali tuishinde kwa wema? Maanake ni kwamba asilimia kubwa ya kazi au vitu tunavyofanyiwa na wenzetu, awe ni Mkristo mwenzetu, awe ni mwanafamilia, awe ni mtu baki ambaye pengine hatumjui, asilimia kubwa ya matendo ambayo watu wanatufanyia sisi, mengi yao ni matendo ambayo ni mabaya. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa asilimia kubwa tunafanyiwa vitu vibaya. Sasa kama tunafanyiwa vitu vibaya na sisi ni wanadamu ambao bado tuna mapungufu, ndio maana nimeanza na mfano wa Yusufu ambaye naye pia alifanyiwa ubaya. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Habari ya Yusufu wote tunaifahamu kwamba katika familia yake ndugu zake wote walimfanyia njama ya kumfanyia ubaya, kisa tu wamesikia kwamba ndani yake kuna kitu kikubwa kipo ndani yake. Jamani, Bwana asifiwe. Mpaka wanamfanyia ubaya, wanamuuza, anaona. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuwa mtoto mdogo, alikuwa anatambua, na lengo lao ilikuwa ni wamuue, lakini Mungu, kwa sababu Yusufu alikuwa amebeba maono, Mungu akamwepusha na ule mauti. Wakamuuza tena kwa kumfanyia ubaya. Lakini Yusufu kule alikoenda, Mungu akambariki akawa mtu mkubwa. Baadaye wale wale waliomfanyia ubaya wanakuja kwake. Bahati nzuri yeye anawakumbuka, ila wao hawamkumbuki. Alikuwa na sababu kabisa za kulipa kisasi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa na uwezo kabisa wa kulipiza ubaya ambao yeye walimfanyia. Lakini Biblia inasema alipowaona alifurahi sana mpaka akalia machozi. Jamani, Bwana asifiwe. Kipindi hicho anaenda kwa ajili ya kununua vyakula, akaona hapana, hawa nikisema waendelee kununua chakula hela itaisha. Kwa sababu ya upendo ambao umo ndani ya Yusufu, akaamua kuwaleta wote awalishe bure. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wema ni nini? Wema ni kitendo cha kufanya mtu mwingine afurahie. Narudia, wema ni kitendo cha kumfanya mtu mwingine afurahie kwa kumfanyia mambo mazuri. Kitendo cha kumfanya mtu afurahie kwa kumfanyia mambo mazuri. Lakini ubaya ni kinyume chake, kitendo cha kumfanya mtu awe na huzuni kwa kumfanyia mambo yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Shetani huwa ni mbaya sana, na kwa sababu ameshatawala ulimwengu huu na kashatawala watu wengi hapa duniani, anachokifanya ni kwamba vitu vyote ambavyo tulitakiwa tuvimiliki sisi ameshajimilikisha, lakini vitu hivyo hivyo amevitia unajisi, kana kwamba unavyovitumia vibaya vinakufanya wewe uondoke kwenye uwepo wa Mungu. Jamani, Bwana tusaidie. Haleluya. Sasa shetani anachokifanya, anabadilisha fikra za wanadamu kuwatazamisha mawazo hasi. Yaani kitu ambacho kipo sawa akione hakipo sawa. Mungu ametuandikia kwenye maandiko kwamba tunatakiwa tusilipe ubaya kwa ubaya. Lakini shetani anasema hapana. Anasema dawa ya moto ni nini? Ni moto. Yaani anawafundisha watu wafanye kinyume na yale maagizo ambayo yametolewa na Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye Wathesalonike wa kwanza anasema angalieni mtu yeyote asifanye baya kwa baya, bali lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na watu wote. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa ameweka makundi mangapi? Mawili. Anasema ninyi kwa ninyi, halafu kuna watu wote. Kusoma pia Wagalatia 6:9 anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia mioyo. Na tuzidi kutenda mema kwa kadri ya tuwezavyo, kwetu sisi pamoja na watu wengine. Kwa maana kwamba huu upendo au huu ubaya unatakiwa kufanyika namna mbili. Kuna sisi ambao tunamjua Yesu Kristo, lakini kuna wale watu wengine wa nje. Na anasema lazima tuanze sisi wenyewe. Anasema ninyi kwa ninyi, halafu watu wengine. Sisi tunafahamu kabisa kwamba sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Kwa sisi ni viungo. Yaani Kristo ni mwili, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama mimi ni kidole nikasema nimuumize mguu, maana yake maumivu ni kwamba mwili mzima utapata nini? Maumivu. Jamani, Bwana tusaidie. Haleluya. Kwa lazima tuanze sisi kwa sisi, tutendeane mema, halafu baada hapo tuwatendee na wale wengine mambo mema. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu huwa anajaribu kutufundisha kwa namna tofauti sana. Haleluya. Kuna picha moja nimekuja nayo hapa.
Tukiangalia ni tunda la Roho Mtakatifu, kwamba kila mwamini yeyote anatakiwa ajazwe na Roho Mtakatifu. Huyo Roho ndiye anayefanya kazi sasa ya kutuwezesha. Kwa hiyo ukishakuwa na Roho kuna matunda. Yaani ukishakuwa na Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo vinazaliwa ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu kuna vitu vinazaliwa ndani yako ambavyo kwa hivyo vinaweza vikakusaidia uondokane na hii hali ya kujikuta unaweka kisasi, badala ya kuweka kisasi ukaweka nini? Wema. Jamani, Bwana asifiwe. Na miongoni mwa matunda ni pamoja na utu wema. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utu wema ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe anatufundisha kuhusiana na utu wema, kwamba Mungu huwa tunamkosea sana, huwa tunamkwaza na huwa tunafanya mambo makubwa ambayo ni magumu na ni mabaya kwake. Lakini Biblia inaeleza kwamba yeye anatupenda, hajawahi lipa kisasi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna watu tunaona kabisa huyu mtu ni jambazi, yuko anaua watu, lakini Mungu anamlinda, Mungu anamtunza na Mungu anamfanikisha. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo tunamfanyia Mungu, lakini kwa sababu yeye anajua namna ya kukuza utu, anakuwa anatusaidia. Kwa hiyo utu wema ni moja ya karama au matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ukiwa nayo itakusaidia wewe kuepuka hali ya kulipa visasi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye maandiko, kwenye Biblia kuna watu wengi sana wamefanyia ubaya, lakini Biblia inatufundisha kwamba wao hawakuweza kulipa kisasi, hajaweza kulipa ubaya kwa ubaya. Tukianza na Yesu mwenyewe, alivyokamatwa akaanza kusulubishwa, watu wanamtemea mate, watu wanamdhihaki, watu wanampiga, lakini mpaka dakika ya mwisho anakata roho. Alisemaje? Alisema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Lakini kwa hali ya kawaida tuangalia, waliokuwa wanafanya hivyo ni watu wakubwa kabisa na wenye elimu ambao tunahisi walikuwa wanajua wanachokifanya. Lakini Yesu kwa sababu anafahamu kwamba katikati yao kuna nguvu nyingine imewekwa ndani yao ambayo inawafanya wafanye kile kitu wanachokifanya. Kwa kuna nguvu inayomfanya mtu afanye ubaya badala ya wema. Wamemsulubisha, lakini Yesu anasema wasamehe kwa sababu Stefano naye vivyo hivyo wanamtesa, wanampiga kwa mawe, lakini hata dakika ya mwisho anakata roho, anamwambia Yesu wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna kitu pia natakiwa tukikumbuke kwamba hapa Yesu au Mungu alishaweka utaratibu kwamba kila kitu kinachofanyika huwa kina malipo yake. Ukifanya ubaya unajifanyia mwenyewe, kwa sababu anayelipa kisasi ni Mungu. Kwa mimi ukinifanyia ubaya, Mungu atalipa kisasi, na hicho kisasi ni kwamba kitakurudia wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukifanya wema, ule wema bado unakurudia wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa unavyonifanyia wema mimi, kumbuka kwamba huo wema utalipwa wewe. Lakini kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba kitu ambacho nakifanya sasa hivi kitakugharimu vizazi vitatu mpaka vinne. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na rafiki yangu kule kijijini kwetu. Sasa babake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa.
Kwa hiyo alikuwa na maisha mazuri kwa pale kijijini. Lakini kitu ambacho yule baba alikuwa anakifanya, alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia sana watu. Kawapa watu wengi mitaji na watu wamefanikiwa kupitia yeye. Lakini huwa wanasema kizuri huwa hakidumu. Baadaye Mungu alimchukua. Sasa wale watoto wake wakaanza kuwa anaishi maisha mazuri, akiwemo huyo kijana ambaye nilikuwa naye. Mpaka siku moja akaniuliza, akasema, bwana, mimi nina nyota sana. Sema nyota yako ipoje? Akasema mimi watu wengi wananipenda, wengine hata siwajui. Mimi nikishasikia mimi nikijishajitambulisha, mimi najikuta tu najitokea na ananisaidia. Lakini ukija kurudi nyuma ni kwamba ule wema ambao baba yake alimfanya ndio huo sasa unazidi kufanyaje? Kuwarudia hata watoto wake. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tunahitaji sana Mungu atusaidie, atutie nguvu. Unajua mtu anapokutendea ubaya halafu wewe ukamtendea wema, kidogo inahitaji uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa lazima tumuombe Mungu atusaidie ili atupe uwezo wa kuweza kulipa mema badala ya mabaya. Kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba Mungu nisaidie kwa sababu kila nilipo kuna makwazo. Kwamba ninapokuwa nyumbani, nyumbani kuna makwazo. Nikiwa njiani naenda kokote nakoenda, njiani pia nakutana na makwazo. Nikiwa kanisani nako pia kuna makwazo. Yaani hakuna sehemu ambapo kuna amani. Ndio maana nimesema shetani ashapandikiza miongoni mwa watu ubaya. Kwa unajikuta vitu vingi ambavyo tunafanyiwa, asilimia kubwa vimejaa ubaya ambavyo vinatuumiza. Sasa Yesu anatukumbusha hata kama tutaumizwa kwa kiasi gani, tusije tukalipa ubaya kwa ubaya. Imani, Bwana asifiwe. Tujifunze kwa watumishi, kwa Yesu mwenyewe na wengine ambao walikuwa wanawaombea watu wanaofanyia mabaya. Haleluya. Nimesema pia ukifanya wema Mungu anakukumbuka. Haleluya. Haleluya. Kwenye maandiko pia kuna watu ambao walipata neema kupitia mambo mema ambayo waliyafanya. Jamani, amina. Wakati Yesu yuko msalabani anasulubiwa, kama tunakumbukumbu kwamba alikuwa katikati ya wanyang'anyi wangapi? Wawili. Wale wanyang'anyi, mmoja alikuwa upande wa kulia na mwingine alikuwa upande wa kushoto. Wale walikuwa wametenda makosa ambayo kwayo walistahili kuadhibiwa kifo. Sasa tunakumbuka kwamba kati ya wale wawili kuna mmoja alimwomba Mungu, alimwomba Yesu amsaidie, aliomba msamaha. Halafu Yesu akamwambia, amini leo hii tutakuwa wote pema peponi. Sasa ule wema ambao Yesu alimfanyia yule mtu haukuja hivi hivi. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kwamba yule mtu alikuwa anafanyiwa wema ambao na yeye alimfanyia. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ukisoma historia, wakati Yesu yupo mdogo na yule mnyang'anyi alikuwa bado ni mdogo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kama unakumbuka kuna kipindi Yesu alikuwa anatafutwa mpaka wakakimbilia wapi? Misri. Yaani Yusufu na Mariamu, Mungu malaika aliwaambia wampeleke wapi? Misri. Kipindi kile Mfalme Herode anataka kukata vichwa watoto wote. Sasa kipindi hicho Israeli ilikuwa imezungushiwa wigo. Kwa ili utoke nje ya Israeli ulikuwa unapita getini. Sasa baba yake na yule mnyang'anyi alikuwa ni kamanda ambaye analinda wapi? Getini. Sasa wakati wanataka kupita, wanatakiwa wazuiliwe. Sasa ile wanataka kuwazuia, wanatheolojia wanasema yule kamanda alikuwa yuko na mtoto wake, alikuwa bado mdogo. Sasa yule mtoto alivyomwona mtoto Yesu akampenda. Wanasema akamwombea kwa babake, mwache aende. Na ndio sababu iliyofanya Yesu akapita. Sasa mtoto huyo huyo wanakutana wapi? Msalabani. Yesu akakumbuka kwamba lazima huyu mtu alifanya wema, lazima wema wake ufanyeje? Maanake Yesu alitakiwa aualiwe kipindi kile, Lakini yule mtoto akazuia. Kwa ule wema aliofanya ukamsaidia siku ile, naye akapata nini? Neema. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini yuko mwingine ambaye tunamfahamu anaitwa Dorcas, yaani Tabitha. Huyu naye alikuwa anafanya wema kwa wajane, alikuwa akiwasaidia sana wajane, akiwa ni pamoja na kuwashonea nguo zao. Alifanya mambo mazuri sana, lakini alipofariki wale wote waliofanyia wema wakasimama wakasema hapana, wakalia, wakanung'unika. Mungu akasikia, ndipo kamtumia Petro kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kumfufua, kwamba lazima awe hai tena kwa sababu ya mambo ambayo ameyafanya. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya kanisa, haleluya. Jamani, nimesema kwa sababu sisi ni wanadamu na tumebeba miili. Kulipa wema baada ya kufanyia ubaya ni kazi kubwa. Kwa kinachotusaidia ni kwamba lazima tumwombe Mungu atusaidie, atupe Roho Mtakatifu ambaye atatupa matunda ya Roho Mtakatifu, ikiwemo tunda la utu wema. Tuwe na utu wema, hii itatusaidia sisi kutolipa mabaya kwa mabaya. Unaposikia Mungu anasema kwamba wapo watu wengi watasema, Bwana, mbona mimi nilifanya hiki mbele zako? Mbona mimi nilifanya hiki mbele zako? Ni kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vitakuja visababishe mtu ambaye ulipambana, ulijitahidi kujizuia, lakini ukajikuta unazuiliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa lazima tuombe Mungu na tuwe makini kwa kila kona. Shetani ametega mitego yake kila kona. Yaani atakayeweza kupita ni yule ambaye atakuwa yuko makini sana na ana ujazo wa Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, tuombe Mungu atusaidie. Ziko faida nyingi sana ambazo zinatusaidia, zinamsaidia mtu ambaye hawezi kulipa baya kwa baya. Na moja ya faida zipo katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 14. Kwamba ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ili tuweze kushinda kwa namna yoyote lazima haya mambo tuyafanye. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie ni kuwabariki wanaotuudhi. Jamani, Bwana asifiwe. Si unakumbuka Yesu alisema makwazo hayana budi kuja? Kwamba makwazo hayana budi kuja, yaache yaje. Sasa lazima umbariki yule anayekuudhi. Ukiona mtu anakufanyia ubaya, wewe mbariki tu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua inaweza kawa ngumu, lakini lazima tukubaliane na hali. Lakini pia lazima tuwapende adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi. Adui yako lazima umuombee. Yule ambaye unahisi anakuwa sababu ya kukufanyia ubaya, muombee kwa Mungu. Lakini pia msamehe. Na namna unavyoomba usimuombee mabaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unavyomwombea usimuombee mabaya, muombee mambo mazuri, muombee mafanikio. Jamani, haleluya. Unajua sisi tumejifanya ni wa duniani wakati sisi sio wa duniani. Hatupaswi kufuata utaratibu wa watu wa duniani kwa sababu sisi sio wa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa lazima tuishi utaratibu wa kimbingu. Na lazima tumfuate Mungu mwenyewe na Yesu ambaye ni mfano. Kuna mwimbaji mwingine aliimba anasema, fadhili zako ni kuu e Mungu. Kwamba sisi wanadamu kuna muda tunapiga kelele tukidhani tunaomba, Tunalalama. Halafu wakati tunapiga kelele kwa sababu tuna dhambi mbele za Mungu zinaonekana kelele. Wakati tunapiga hizo kelele, shetani anaenda mbele za Mungu, anaanza kumdhihaki. Anaanza kufanyaje? Anamwambia Yesu, unaona wanachokifanya hawa? Sasa Yesu naye akichungulia hivyo, kinachofanyika ni kwamba anaumia mpaka analia machozi, lakini bado anatusaidia, bado anatuwazia mema. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo adui zetu lazima tuwaombee, lazima tuwasamee, na tunavyowaombea tuwaombee mambo mazuri. Kuna mtu naweza nikamuuliza swali hapa. Tunaona maisha yetu sisi tulivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sina gari, na watu naamini kwamba mtu mwenye gari ni dalili mojawapo ya mafanikio, si ndio? Sasa itokee mtu anakuja na kuambia hivi, bwana wewe una maisha magumu mpaka sasa hivi wewe na umri wako miaka yote si bado umepanga nyota yako niliichukua mimi, yale magari unaona yote vile vyote vilivyo vilikuwa vya kwako, ila nisamee. Sutamsamee? Unamsamee tu vizuri tu na bila kinyongo, na unamwombea endelee kufanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa lazima hata kama atakuwa amefanya kitu kibaya namna gani, utaumia, lakini achilia. Na ndio maana sisi watumishi wa Mungu tusipokuwa makini, tutakuja twende motoni kwa vitu ambavyo ni vidogo. Mtu amefanya ubaya, amekwambia nisamee, utasema ndio nimekusamee, ya kinafiki. Lakini kile kitoka hivi kimuona tu unakumbuka tena kwa ubaya kabisa, unaanza kumwazia mabaya. Jamani, tunaposema kwamba kwenda mbinguni inahitaji ujitoe, ni kujitoa kweli. Sio tu kujitoa kuja kupanga viti. Yaani kuna vitu vingi unatakiwa vifanye. Yaani ukisikia kujikana ni kujikana kweli. Unafanyia ubaya, wewe lipa nini? Wema. Hata kama utakuwa ni ubaya mgumu namna gani, nasisitiza tujitahidi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naona muda umeenda, lakini kuna mfano mwingine ambao unaweza kutusaidia pia. Haleluya. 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 Jamani, kanisa sasa hivi lipo kwenye wakati mgumu sana. Na ugumu ni kwamba shetani ameshaingia mpaka kanisani. Na kama ameshaingia mpaka kanisani, unajikuta matunda yale ambayo tunayasema Roho Mtakatifu yameshaondolewa. Jamani, Bwana tusaidie. Haleluya. Kwa kama ameshaondolewa, unajikuta vitu vingi vinavyofanyika ni mambo mabaya na ya ubatili. Yaani shetani anaweza akaweka tu pa roho ya uongo na usengenyaji. Unakuta tu inazagaa. Inazagaa. Sasa inavyozagaa kuna watu wanavunjika moyo. Wanavyovunjika moyo ni kwamba ana uwezo wa kulipa baya badala ya nini? Badala ya nini? Najua hata Yesu alivyokuja duniani hakuchukua watu wote kwamba ndo waende wakamtumikia, hapana. Alichukua watu wachache akawafundisha, akawaelekeza, akawatuma hao ambao walikuwa ni mitume wangapi? 12. Yaani alipokuja duniani alidili na watu 10 na ngapi? Jamani, Bwana asifiwe.
Kupitia hao tukajikuta mpaka sisi sasa hivi tunamfahamu nani? Yesu. Kwa kuna vitu ambavyo Yesu anajaribu kutukumbusha tukiwa wachache, ili kupitia sisi watu wengine wapone. Ubaya unazidi kuongezeka kwa sababu wewe ukinifanyia ubaya na mimi lazima nikufanyie. Sasa ninapozidi kufanya hivyo maana yake ubaya unazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo niombe tu tujitahidi. Naomba msomaji tumalizie kitabu cha Warumi 12:14. 12:14.
Warumi sura ya 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Endelea.
Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima tusinie ovu. Unajua kuna vitu hata Yesu aliwahi kuuliza. Sasa kama wewe ukimfanyia mwenzio tu peke yake, ulimwengu utajuaje? Na ndio maana kwenye maandiko amesema tufanyane sisi kwa sisi kwanza, kwa sababu upendo unaanzia nyumbani. Halafu ndio tuwafanyie na wale wengine. Tusifanyane tu sisi, twende mpaka watu wa nje. Tuangalie yaliyo mema machoni pa nani? Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuombe Mungu sana tusaidie ili tuweze kusimama imara, lakini pia tuweze kuishi maisha ambayo Mungu mwenyewe anayataka. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa naomba kwa sababu ya muda tusimame hata kwa dakika 5, tuombe Mungu atusaidie, atutie nguvu, atuwezeshe. Maana tunayaweza yote kupitia yeye anatutia nini? Nguvu. Unajua kuna vitu vingi tunatamani kuvifanya lakini tunashindwa kwa sababu iko nguvu ambayo inatufanya tuendelee kuvifanya. Ndio maana hata Paulo anasema liko jambo au yapo mambo ambayo natamani kuyafanya ila siyafanyi, lakini yale nisiyotaka kuyafanya ndiyo ninayo yafanya. Kwa nini? Maana kuna nguvu inayokuelekezea huko kufanya mambo mabaya. Lakini kwa sababu Yesu Kristo yupo na alikufa kwa ajili yetu ili atusaidie, lazima tumwombe atusaidie, atutie nguvu ili kupitia sisi na watu wengine wajifunze. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tutaabudu kwa ufupi alafu tuende tuombe.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Usikubali shetani apate nafasi, usikubali shetani apate nafasi Bwana. Nasi tunaenda kung'oa yale mapando ambayo yamepandwa na Mungu Ibilisi katika jina lako Yesu Kristo. Maana neno lako linasema kwamba lazima yang'olewe, na sisi tunang'oa pando la uongo, pando la uovu, pando la mabaya katika jina la Yesu Kristo. Mungu simama nasi, tusaidie Bwana, gusa kanisa lako, gusa watu wako, gusa nafsi zetu. Mungu tusaidie, tujenge Bwana, tunakokungojea Bwana, tusikungojee bure Jehova, utakaporudi Bwana upate kuondoka nasi Mungu mbinguni. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Mfalme, tembea nasi Mungu mbinguni. Wewe ni mwema na ni mwaminifu Mfalme mbinguni. Kwako Bwana kuna uzima, kwako Bwana kuna bubujiko, kwako Bwana kuna upendo, kwako Bwana kuna uweza, kwako Bwana kuna mamlaka, kwako Bwana kuna kila kitu Mungu mbinguni. Nasi tunajiweka kwako Bwana, tunahitaji uwepo kwa nasi, Tunahitaji Bwana utusaidie, tunahitaji Bwana utembee nasi, tunahitaji Bwana ukatuongoze katika maisha yetu, katika wokovu wetu, katika utumishi wetu, katika shughuli zetu, katika kila hatua zetu, katika kila tunachokifanya. Yesu tusaidie, Yesu tupiganie, Yesu tutetee, Yesu tuinue, Yesu tuongoze katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Usituache Bwana, usituache Jehova, usituache Mfalme, usituache Jehova Nisi. Gusa kanisa lako, gusa watumishi wako, gusa wapendwa wako Bwana. Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, tunaomba Bwana ukatusaidie, ukatupiganie Bwana, ukatuongoze Jehova, ukasimamie upande wetu Mungu mbinguni. Tunakutukuza wewe Bwana, tunakushukuru Jehova, tunakuinua mfalme wa mbinguni, kwa sababu ni Mungu unayeweza Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na shukrani Jehova, pokea sifa na utukufu Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu unaweza. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.